Kwa majina naitwa Evelyn Cleophas Nzinza, ni mwenyekiti wa wanawake wachimbaji mkoa wa Geita, TAWOMA. Mradi wa Malkia wa Madini, sisi kama TAWOMA tuliona tuanzishe uandaji wa tuzo za Malkia wa Madini ambao tulizindua mkoani Geita, ambayo ilikuwa ni mwaka juzi. Tumejikuta tumefanya vizuri na tumefanya mengi mazuri tukishirikiana na Tume ya Madini na mlezi wetu STAMICO. Tumefanikiwa kuwapatia wanawake leseni zaidi ya 60 na mpaka sasa hivi tuna wanachama ambao ni wanawake wanaomiliki leseni zao takribani wanachama 80, anayemiliki, kila mtu anayemiliki leseni yake binafsi, tofauti na vikundi. Kwa hiyo tumeweka ushawishi mkubwa kwa mama ambaye alikuwa anaona hii tasnia ya uchimbaji kama ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa imekuwa ni rahisi kwao. Kwa hiyo ongezeko la wanawake wachimbaji limekuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana.
Lengo kuu la Malkia wa Geita lilikuwa ni nini, na je, unaona linafanikiwa?
Lengo kuu la Malkia wa Madini, tulianzisha hiyo Malkia wa Madini ili tuweze kuwasaidia wanawake na kuwafikia wanawake walioko vijijini na sehemu zozote za uchimbaji. Kwanza tulikuwa tunawapa mafunzo ya uchimbaji salama, kulinda mazingira na kujisimamia wenyewe. Yaani mwanamke aweze kusimama mwenyewe na akafanya shughuli zake yeye kama yeye za uchimbaji, ambao ni tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tuko tunasimamiwa labda na watu ambao ni wasimamizi. Yani mimi kama mwanamke nilikuwa nipate labda nitafute mtu ambaye ni mchimbaji mzoefu anifundishe, lakini kwa sasa tulikuwa tunawapa semina wanafanya wenyewe.
Kulikuwa na mtazamo zamani kidogo kwamba uchimbaji ni swala la wanaume. Mradi wa Malkia wa Madini umesaidia kiasi gani kuepusha hiyo?
Ni kweli zamani ilikuwepo dhana hiyo, lakini kwa sasa mwanamke anaingia mgodini muda wote na anafanya shughuli zake muda wote, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunaonekana kama vile mwanamke ukiingia sehemu ya mgodi ni kama ni mkosi, lakini kwa sasa kwa kweli tunamshukuru. Pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuiongoza nchi yetu ya Tanzania na ndio ametupa nguvu hata sisi wamama tunaingia popote tunasikika.
Wanawake wanavyofanikiwa, baadhi ya wanaume wanasema inakuwa ni changamoto tena, yaani mwanamke akifanikiwa akiamini anaweza akasimama peke yake. Wengine wanasema inakuwa ni chanzo cha migogoro. Binafsi unasemaje kwenye hilo?
Mimi nasema hapana. Nasema hapana kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni mama wa familia. Mimi kazi zangu hizi za uchimbaji haziathiri familia yangu. Na mume wangu yuko front na ananisaidia kwa hali yoyote ile. Na hata nikikwama anajitahidi hata kunitafutia watu ambao wanaweza wakanisapoti zaidi.
Sawa sawa. Kwa nini kinapaswa kufanyika ili wanawake waendelee kufanikiwa, lakini familia pia ziendelee kutoona kwamba ni tatizo kwa wanawake kufanikiwa?
Ni kweli kuna wamama wengine wanajisahau, lakini hii ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Heshima ya familia, familia ni familia na kazi pia ni kazi. Kwa hiyo kila mtu ajisimamie tu kwamba mimi hata kama ana kipato cha kumzidi mumewe, heshima iwepo, afanye mambo ya uchimbaji, lakini pia ajali na familia. Nawakaribisha wamama, hata wababa pia, vijana. Sisi wamama tunalea vijana, hata wababa pia tunawalea, kwa sababu sisi baba hawezi yani sisi ndo tunawalea. Kwa mfano ukiona kuna mafanikio ya baba ujue kuna mama yupo nyuma. Kwa hiyo wakaribie kwenye banda letu, tutawapa ushauri na watakutana na vitu vizuri zaidi. Kama unaona kwenye banda letu kuna vitu vingi, kuna vito ambavyo mwanaume unaweza ukaja ukajifunza. Tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna madini aina nyingi kama ulivyoona banda letu lilivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 waje na watajifunza na wataondoka na kitu, wataondoka bure.